Imwe.
Wende uchukue karoti moja,
Ngaho genda ufate indimu imwe.
wende uchukue citron ama ndimu chungu limau moja,
Ngaho fata bya biyiko bine by'ingano zinitse,
wende uchukue vijiko 4 vya ngano ambazo zimelowekwa ndani ya maji, halafu uvikule.
maze urye. Niba wikekamo ibibyimba,
Kama wewe unajihisi vivimbe ndani ya mwili,
ubikoresha iminsi 15.
utatumia vile vitu ambavyo umeambiwa siku 15.
Niba indwara yawe iri déclarée, mbese yaramaze kumenyekana,
Ikiwa ugonjwa wako umepimwa ukajulikana, ule ugonjwa unajulikana, unatumia hizo dawa siku 30 ama siku 30, 30 jours.
ukabikora iminsi 30. Ntukarye ukubara, nugera 35 humura ntacyo bizagutwara.
Hata ukiendelea siku 35 hautaathirika kwa lolote.
Ko mukinywa amata ntabwo inyana mwavukiye rimwe zacutse.
Mbone mungali mnakunywa maziwa? Zile ndama ambazo zimezaliwa zikanyonya zikaachishwa maziwa, zingine zikazaliwa, si bado ninyi mnaendelea kunywa maziwa?
None se ubwo mwarambirwa iyo minsi 30?
Sasa mtaweza kuchoka zile siku 30 ama siku 30?
Uko niko bavura kanseri.
Ndivyo wanavyotibu ugonjwa wa saratani. Maendeleo,
Izo nsirimu ziboneka ziba zigana akabonetse kose,
yale maendeleo ambayo yanaiga kila kitu kinachoonekana.
Bajya bafata beterave bakayivanga n'inanasi bakayikoramo umutobe.
Wanachukua beetroot na nanasi wanaichanga pamoja, wanapata mtobe ama juice.
Ibyo ni nko kubangurira ihene ku ntama.
Hivyo vitu viwili ambavyo wanachanganya nanasi na beetroot ni kama kuchukua mbuzi dume unaiweka kwa kondoo dike ili vizae pamoja.
Ukeneye ingano zitera kurama.
Unahitaji ngano, zinasababisha mtu adumu maisha marefu.
Ingano zinitse
Ngano ambazo zimelowekwa kwa maji zinakinga saratani ama kansa.
zikingira kanseri. Abazirya basaza ubwenge bwabo bukiri ku gihe.
Wale wanaozikula wanakuwa wazee akili yao ikiwa timamu.
Abanyamahane rero
Wale ambao ni wakali
bazabakubita mu Rwanda.
watawapiga na ninyi mpigane.
Oya, nimukomeze mugabure ibyo kurya mu gihe cyabyo gusa.
Hapana kabisa, msipigane na wale wanaowapiga, wanaowachokoza, bali endeleeni kuwalisha wajoli wenzenu.
Mureke.
Ya hapo
Le blé germé considéré au même titre que l'ail. Tungurusumu, ingano zinitse
ngano ambazo zimelowekwa kwa maji
zinganya agaciro na tungurusumu,
zina thamani sawasawa na thamani ya kitunguu saumu.
comme l'un des aliments qui permettrait de vivre plus longtemps, surtout de prévenir le cancer et la sénescence. Ni ikiribwa gitera kurama,
Ni chakula ambacho kinafanya mtu aishi miaka mingi.
ni urukingo rwa kanseri,
Tena ni kinga kwa ugonjwa wa saratani.
zibuza umuntu gusaza arondogoye.
Inazuia mtu anapozeeka asiwe mtu msemasema wa kusemasema.
Tugeze muri wa mwanya tugiye gutangira icyigisho.
Tunafika katika nafasi hiyo ambayo tunataka kuanza somo.
Icyigisho bisa naho bamaze gutanga icyerekezo,
Fundisho letu wamewapatia mwelekeo.
ni ibirebana na kanseri.
Ni somo linalohusu kansa au saratani.
Umunyamatangazo n'uyoboye gahunda yavuze ngo ni iy'igifu n'iy'umwijima.
Yule ambaye ametupatia matangazo amesema kuhusu kansa ya mfuko wa chakula na kansa ya ini.
Nkurikije aho amasaha ageze,
Kulingana na masaa ambayo tunayafikia,
numvishe ahubwo ariyo ngiye kwigisha yonyine,
ameona kwamba ni hilo tu atafundisha peke yake.
simvuge ngo y'igifu cyangwa y'umwijima, ahubwo nkayisobanura icyo ari cyo kanseri,
Ataeleza kansa bila kutaja kwamba ni kansa ya ini ama ni kansa ya mfuko wa chakula,
kuko abantu benshi cyane ntabwo bazi icyo ari cyo,
kwa sababu watu wengi sana hawajui kansa ni nini.
Bakunda kuvuga icyo kintu gusa.
Wanapenda kusema saratani ama kansa tu,
Ariko ukurikije uko twizera,
lakini kulingana na yale tunayoyaamini,
dufite inshingano iremereye cyane ku buryo tutarangazwa n'indangare.
tuna jukumu zito sana kiasi kwamba hatuwezi kuzubalishwa na watu wasiojali.
Isi isabwa kuva mu binyoma,
Dunia inapaswa kutoka katika uongo, inaondoka katika upumbavu, inaondoka katika ugonjwa, inaondoka katika ulemavu.
ikava mu bugoryi, ikava mu burwayi, ikava mu butandami. Ibyo byose bisabwa ubutumwa buheruka.
Hayo yote yanaombwa habari njema katika muda mfupi kama huu.
Mu gihe kigufi nk'iki ngiki. Bisabwa rero kwiga nta burangare.
Inatubidi kujifunza bila kuzubaa.
Ku bw'ibyo ko ari umurimo wacu,
Kwa hiyo kwa kuwa ndiyo kazi yetu
akaba bisabwa ko dusobanukirwa neza,
na tunaombwa kabisa tuelewe waziwazi ama vizuri.
ndagira ngo mbanze nsome muri iki gitabo mfashe cyitwa Ibihamya umuzingo wacyo wa gatatu,
Anataka kusoma kwanza katika kitabu hiki anachoshika mkononi ni Ushuhuda gombo la 3,
paje yacyo ya 435 mu Gifaransa.
ukurasa wake wa 435 ama 435 kwa Kifaransa.
Nous vivons au dernier jour de l'histoire de ce monde. Turiho mu mateka aheruka y'isi yacu.
Tunaishi katika zama za mwisho katika ulimwengu huu wetu.
La fin de toutes choses est proche. Iherezo rya byose riri bugufi.
Mwisho wa mambo yote uko karibu.
Les signes prédits par le Christ s'accomplissent rapidement. Ibimenyetso Yesu yahanuye biragenda bisohora bwangu.
Dalili zote alizozitabiri Yesu zinatimia haraka sana.
Des temps orageux sont devant nous. Ibihe biteye ubwoba biri imbere yacu.
Nyakati za hatari ambazo zinaogofya ziko mbele yetu.
Que Dieu nous préserve de prononcer aucune parole qui décourage ou exprime le doute. Imana iturinde twe kuzajya tuvuga ijambo rica intege cyangwa rigaragaza urungabangabo.
Mungu atulinde tusije tukaongea neno lolote la kukatisha tamaa ama lenye kuleta mashaka.
Aha mubyumve neza ko abantu bagiye gusaba Imana.
Msikie vizuri vile watu wanapasha kuomba Mungu.
Page 437.
Ukurasa wa 437 au 437.
Que l'œuvre du Seigneur progresse sans cesse, y compris le branche missionnaire médicale. Ati umurimo w'Imana nutera imbere ubutitsa,
Hebu kazi ya Mungu isonge mbele bila kukoma,
hivanzemo n'iri shami ry'umurimo w'ubuvuzi.
kukichanganywa ndani na tawi la matibabu,
Hivanzemo n'iki?
na tawi la matibabu likiwa miongoni mwa kazi hiyo.
Celle de l'éducation hazavangwemo n'uburezi.
Pia na tawi la malezi bora nalo liwe ndani.
Amashami atatu agomba kugenda agerekeranye.
Matawi tatu ambayo yanapaswa kuungana pamoja.
Umurimo w'ivugabutumwa ugomba kubwirizwa,
Kazi ya uinjilisti inapaswa kutangazwa, tawi la matibabu nalo litajwe, na malezi bora pia tawi hilo nalo litajwe,
ishami ryo kuvura rikavugwa, n'iry'uburezi rikavugwa. Ibyo bikagenda bigerekeranye.
ili hayo matawi matatu yaende sambamba.
Je suis persuadé que ce qui nous manque le plus aujourd'hui, ce sont des ouvriers évangéliques zélés, dévoués, intelligents et capables. Nemeranya n'umutima wanjye mvuga nti
Ninakubaliana na dhamiri yangu nikisema kile ambacho tunapungukiwa kwa sasa
icyo tubuze muri kino gihe ni abakozi babwiriza ubutumwa bafite ishyaka,
ni watumishi wanaotangaza habari njema wakiwa na juhudi, wale ambao wameamua waziwazi, wale wenye elimu, tena wanaoweza majukumu yao.
bamaramaje, b'abahanga kandi bashoboye inshingano zabo. Icyo nicyo tubuze, kandi ubwo tuzabagira.
Hicho ndicho tunakosa, na hao inabidi tuwe nao.
Hepfo arakomeje ati: Dans chaque grande ville, la véritable œuvre missionnaire médicale devrait être représentée.
Chini anaendelea kusoma,
Muri buri mujyi
katika kila jiji ama kila mji
hagomba kubonekamwo ivugabutumwa ry'ubuvuzi
kunahitajika kupatikane habari njema ama injili inayotangazwa katika matibabu na linalokuwa na wasimamizi ama wawakilishi.
kandi rihagarariwe. Qu'un grand nombre demande aujourd'hui. Abantu benshi cyane nibasenge basaba Imana bati:
Watu wengi sana waombe wakisema,
Seigneur, que veux-tu que je fasse? Nyagasani, urashaka ko nkora iki?
Bwana, unataka nifanye nini kwa ajili yako?
Ibyakozwe 9 umurongo wa 6.
Matendo ya Mitume 9 fungu la 6.
La volonté de Dieu, ubushake bw'Imana, et que sa méthode de guérir sans l'aide de médicaments soit mise en évidence dans toutes les grandes villes.
Mapenzi ya Mungu,
Icyo Imana ishaka
mapenzi ya Mungu
ni uko uburyo bwayo bwo gukiza
ni kwamba namna yake ya uponyaji
hatiyambajwe imiti yo kwa muganga
pasipo kusaidiwa na dawa za kizungu ama za hospitalini
bikorerwa muri buri migi yose.
ifanyike katika kila mji.
Le Seigneur revêt de sainte dignité. Imana yacyambaye agaciro kayo gakomeye.
Mungu angala anavaa utukufu wake wa uponyaji.
Aha nabwo ntabwo ntinda, ubwo ndarangije kuri kino gitabo.
Katika kitabu hiki anamaliza hapo.
Akaba rero ngiye kwinjira neza nyirizina
Anataka kuingia kabisa kwa undani kwenye hiyo ugonjwa huo ambao tumeambiwa wa saratani ama wa kansa.
kuri iriya ndwara. Mwisengere mu mutima,
Ombeeni kabisa mioyoni mwenu.
niterwa n'iki?
Kansa inasababishwa na nini?
Kandi yo ubwayo ni iki?
Na kansa yenyewe maana yake nini?
Kanseri iterwa no kubura vitamine bita A,
Kansa ama saratani inasababishwa na ukosefu wa vitamini A ama vitamini A,
vitamine C,
na vitamini C ama vitamini C
na vitamine E.
na vitamini E kwa Kiingereza ama vitamini A kama kawaida.
Aya ni ikintu cya mbere, ni ukubura aya mavitamine atatu
Kukosa hizo vitamini tatu,
umuntu arwara kanseri.
hapo mtu anapatwa na ugonjwa wa kansa.
Icya kabiri ni umubabaro wo mu mutima uhoraho.
La pili, ni huzuni ya moyoni inayodumu.
Icya gatatu ni ukudakora imirimo isohora ibyuya.
Ya tatu, ni kutokufanya kazi ambayo inaweza kukufanya utoe jasho.
Icya kane ni ukubyagwa cyangwa ukagirana isano n'abigeze bayirwara.
Ya nne, ni kuzaliwa na wazazi ama unakuwa na uhusiano wa karibu kwa jamii na watu ambao walipatwa na ugonjwa wa kansa.
Icya gatanu ni abantu barya ibyo kurya bikize muri vitamine B ya 12 bakarenza urugero,
Ya tano, ni watu ambao wanakula vyakula ambavyo vina vitamini B ya 12, wanazidisha kipimo cha hiyo vitamini.
maze bakarya ibirenze icyo umubiri ukeneye.
Halafu wanakula vitamini ambazo zinazidi zile ambazo mwili unahitaji.
Kane, gatandatu
Sita,
ni abantu barya amavuta kenshi kandi menshi.
ni watu ambao wanakula mafuta mara nyingi, tena wanakula mafuta mengi.
Karindwi ni abayarya ashyuhije kenshi.
Saba, ni watu ambao wanakula mafuta ambayo yamechemshwa kwa chakula mara nyingi.
Izo ni inzira indwi zitera kanseri.
Hizo ni njia saba ambazo kansa inapita ndani kuingia kwa mwili wa mwanadamu.
Inzira ya munane ni uguhora ufite ubwoba bwo kuyirwara.
Njia ya nane ni mtu ambaye anahofia wakati wote, kwa sababu anahofia ugonjwa huo.
Mu gitabo cyitwa Croquer la vie
Kitabu ambacho kinaitwa Kutafuna Maisha ama Uhai.
kibuza umuntu guhora yikekamo kanseri.
Kile kitabu kinakataza mtu kukua wakati wote anajihisi kansa, anajisikia, anawazia kwamba anaweza kuwa na ule ugonjwa wa kansa.
Ishobora kuba impamvu ishobora gutuma umuntu ayirwara.
Inaweza kuwa sababu ya kukufanya upatwe na huo ugonjwa.
Ingingo ya munane ni uguhorera ubwoko bw'ibyo kurya bumwe ngo ni uko ubukunda.
Hiyo hatua ya nane ni kukula aina moja ya chakula wakati wote, wakati wote aina moja ya chakula, sababu hicho chakula unakipenda.
Izo ni impamvu munane zituma abantu barwara kanseri.
Hizo ni sababu nane ambazo zinawafanya watu waugue ama wapate na ugonjwa wa kansa.
Ku bw'ibyo rero tugiye kugera ahantu tugiye kubisoma
Kwa hiyo sasa tunataka kufikia mahali ambapo tutasoma
kugira ngo nibura buri wese abashe kumva.
ili labda kila mmoja apate kusikia.
None se kanseri ni iki?
Sasa kansa maana yake nini?
Ni igikuriro cy'ikirenga cy'ingingo z'umuntu.
Ni kukua kwa viungo vya mwanadamu vinakuwa kuliko kiwango chake ambacho kinastahili.
Igaragara ite?
Inadhihirika namna gani?
Ni igihe ingingo z'umuntu zirenze ziba zitangira zikarenga aho zagenewe.
Ni wakati kiungo kimoja ama viungo vingi vya mwanadamu vinakosa kizuizi cha kuvizuia kukua zaidi ya kile ambacho kinastahili.
Ni ibimenyetso nyamukuru by'indwara zinyuranye mu muntu zikabura ibizirwanya.
Ni dalili za dhahiri ambazo zinaonyesha ugonjwa katika mwili wa mwanadamu, halafu zile dalili zinakosa vipingamizi vya kuzipinga.
None se umuntu yakora iki?
Sasa mtu anaweza kufanya nini?
Des études ont montré que lien pouvait exister entre de certaines habitudes alimentaires et le cancer. Abakomeje kubyiga
Watu ambao wanaendelea kujifunza
berekana neza ko akamenyero k'ibyo kurya runaka gashobora kuba intandaro ya kanseri.
wanaonesha kwamba mazoea ya aina moja ya chakula fulani inaweza kuwa chanzo cha kugonjwa kansa ama saratani.
25 kugeza kuri 30%
Watu 25 hadi 30% ya watu ambao wamekwisha kupatwa na ugonjwa wa saratani
y'abarwaye kanseri babyandurira mu byo barya.
wanaambukizwa huo ugonjwa katika milo yao ama katika vyakula vyao.
Icya mbere wakora ngo uhunge kanseri ni iki?
Cha kwanza ambacho unaweza kufanya ili uweze kukimbia kansa ni nini?
Umubyibuho wihuta ugomba kwirindwa.
Yaani unene ambao unazidi kipimo unaoongezeka zaidi unapata kutahadharishwa.
Ubu kandi ubwo ndi kubivuga ntyo, hariho abari kugura imiti imara mu muntu umwaka n'amezi 8 ngo abyibuhe.
Na anapozungumza hili, Kuna wamama, kuna watu ambao wanapenda unono kabisa, na sasa wamekwisha kununua dawa ili wajidunge shindano ili angalau kwa mwaka mmoja na miezi 8 wawe wamekuwa wanono kuliko kuzidi kipimo.
Abo muri kubona benshi babyibushye si ukubarusha kurya, ahubwo ni ukubarusha kwitera iyo miti.
Wengi mnaowaona wakiwa wamenona, wamekuwa wanono sana, sio kwamba wanakula zaidi ya ninyi ama vizuri, lakini ni kwamba wamejidunga shindano za dawa hizo.
Kubyibuha utenda kugurishaho nta mpamvu yo kwirirwa ubwongera.
Unono ambao hautauuza kuufanyia biashara, hakuna haja ya kuutafuta wewe mwenyewe.
Ahangaha biragenda bite rero?
Sasa itaendelea namna gani?
Iyo abagabo biyongereye biyongeraho 33% by'ubunini, kanseri iraza.
Mwanaume akiongezeka kwa unono wake 33% atapatwa na ugonjwa wa saratani.
Umugore wiyongereho 55% ku bunini yari asanganywe, kanseri iraza.
Mwanamke ambaye ameongezeka 55% kwa unono aliokuwa nao ule wa kawaida, kansa ama saratani inaingia kwa mwili wake.
Il est montré que l'obésité qui joue un rôle favorisant le cancer des seins, de l'utérus, de la prostate, du côlon et de rectum. Byaragenzuwe bisanga yuko umubyibuho w'ikirenga
Ilifanyiwa utafiti ikakutwa kwamba unono zaidi
byagiye biba intandaro ya kanseri y'amabere,
imekuwa chanzo cha kansa ya matiti,
kanseri ya nyababyeyi,
kansa ya uzazi kwa akina mama,
kanseri ya prostate ku bagabo,
kansa ya uzazi kwa wanaume,
kanseri y'amara manini ku bantu bose,
kansa kwa matumbo mapana kwa watu wote, kwa jinsia zote,
kanseri yo mu rwitumiro ku bantu bose.
na kansa ya kwenye kiungo cha choo kwa watu wote.
Ukwiriye rero kureba neza ko ubunini bwawe buri ku mbaraga.
Basi unapaswa kuangalia kwamba unono wako unastahili, unalingana na nguvu zako ama kiwango kinachostahili.
Wabwirwa n'iki ko buri ku rugero?
Sasa utajuaje kwamba unono wako uko kwa kiwango kinachostahili?
Ni uko iyo bwiyongera n'imbaraga ziyongera.
Ni kwamba unono wako unapozidi na nguvu zako zinazidi.
Usimbuka aho utasimbukaga,
Unaweza kuruka sehemu ambayo usingeweza kuruka hapo mbeleni.
ukandagira ku ivi ntugwe,
Unaweza kukanyaga juu ya goti, hautaanguka.
ukihuta,
Unaweza kuwa na mbio.
nijoro ukangutse ntubure ibitotsi.
Usiku ukitoka kwa usingizi hautakosa usingizi tena, utaendelea tu kulala.
Ubwo ntabwo aba ari umubyibuho w'ikirenga, ahubwo ubwo aba ari ubunini bwiza.
Huo unono si kwamba umezidi kipimo, bali ni unono unaostahili.
Noneho ku bw'ibyo bisaba ko umuntu agenzura rero.
Kwa hiyo sasa inabidi watu waweze kufanya utafiti.
Icya kabiri rero dusabwa kumenya neza
Jambo la pili ambalo tunapaswa kuangalia vizuri,
gitera kanseri
ambayo inasababisha saratani, ni chakula cha nyama, ni mafuta ya ng'ombe, ni mayai mengi, ni fromage.
ni inyama, ni amavuta y'inka, ni amagi menshi, ni fromage. Ces aliments contenant des graisses animales qui favorisent le risque de différents cancers. Akaba rero ibi byo kurya bifite urugimbu rwa kinyamaswa,
Ni kwamba sasa chakula hiki ambacho kina mafuta ya nyama ya wanyama,
icyo kirahagije gutera kanseri z'amoko menshi.
hicho chakula kinatosha kuleta kansa ama kusababisha saratani ya aina nyingi.
By'umwihariko
Kwa njia ya pekee.
sein, côlon, prostate et pancréas, akaba ari kanseri y'amabere, iyo amara, prostate ndetse n'urwagashya.
Ni kansa ya matiti, kansa ya matumbo, kansa ya bandama na kansa ya matumbo mapana.
Impamvu ya mbere yabaye umubyibuho w'ikirenga.
Sababu ya kwanza ni kuwa na unono unaozidi kipimo.
Impamvu ya kabiri ibaye kurya ibyo kurya bifite urugimbu rwa kinyamaswa.
Sababu ya pili ni kula chakula ambacho kina mafuta ya wanyama.
Ingingo ya gatatu,
Kipengele cha tatu,
manque de céréales, ni ukubura ibinyampeke mu mubiri w'umuntu.
kukosa vyakula vya nafaka katika mwili wa mtu.
Ibyo byo kurya by'ibinyampeke
Vile vyakula vya nafaka, kuna mahindi, kuna mtama, kuna ulezi, kuna ngano, kuna mchele.
haba harimo ibigori, harimo amasaka, harimo uburo, harimo ingano, harimo umuceri. Ibyo ni byo biri hano iwacu.
Hivyo ndivyo tunapata kwetu.
Iyo biriwe nk'uko Imana yabiremye,
Vikiliwa kama vile Mungu aliviumba, wale wanaovikula wanakwenda haja kubwa vizuri, mara tatu kwa siku.
ababirya bituma neza gatatu ku munsi. Yarangiza uko kwituma kwa gatatu ku munsi
Kule kwenda kujisaidia kwa choo haja kubwa mara tatu kwa siku
gutuma abantu batagwara kanseri kuko nta ndurwe zibasaziramo.
Kunasababisha watu wasiugue kansa ama saratani, sababu hakuna nyongo ambayo inazeeka ndani mwao.
Rero kubura ibinyampeke mu mubiri bibaye intandaro yo kurwara kanseri nabyo.
Kumbe kukosa nafaka katika miili yetu inakuwa chanzo cha kuugua saratani.
Bati biragenda bite rero?
Sasa itaendeka namna gani?
Birakenewe ko abantu barya, iyo batariye batitumye buri munsi
Watu wasipokula ama wasipokwenda haja kubwa kila siku wanapatwa na kansa ama saratani ya matumbo.
barwara kanseri y'amara. Kuyikingira ni ukurya ibinyampeke byuzuye.
Kujikinga kansa hiyo ni kukula nafaka inayokamilika.
Icya gatatu, icya kane, kutarya imboga no kutarya imbuto.
Ya nne, Watu ambao hawakuli mboga, hawakuli na matunda.
Hari ibintu ndi bujye mvugaho nkabitindaho gato cyane.
Kuna vitu ambavyo atakuwa anataja, anaeleza, anakawia hapo sana.
Ese ntabwo mujya mwumva muri Bibiliya ko bavuga ngo uwihanganye bamwita umunyahirwe,
Mumesikia katika Biblia kwamba mvumilivu anaitwa mwenye heri.
sibyo?
Ndivyo imeandikwa.
Mwarabisomewe?
Tumesoma hilo.
Mwaranabyisomeye?
Tumejisomea na tumesomewa hivyo.
None se ubwo uwirutse ubwo ntiyamunyagiye yiruka kandi akabihise agezeyo?
Sasa yule ambaye amekimbia sababu anasema mvua inanyesha, si amenyeshewa tu na mvua imepita na amefika mbali.
None se ubwo mwihanganye ubwo murapfuye?
Sasa ninyi ambao mmevumilia mmekufa.
Ubutumwa twizera buherekezwa no kwihangana kw'abera.
Injili tunayoiamini inasindikizwa na uvumilivu.
Wihanganira akantu kose,
Unavumilia kwa kila jambo,
ni ho uzabona intsinzi ihagije.
ndipo utapata ushindi unaokamilika.
Dukeneye imbuto.
Tunahitaji matunda.
Imbuto ni iki?
Matunda maana yake nini?
Ni ibiribwa bitavuna igifu,
Ni vyakula ambavyo havichoshi mfuko wa chakula.
ni ibiribwa byoza amaraso,
Ni vyakula vinavyoosha damu.
ni ibiribwa byoroshya amara,
Ni vyakula ambavyo vinalainisha matumbo.
ni ibiribwa bishobora gutera umuntu kwihangana,
Ni vyakula ambavyo vinamfanya mtu aweze kuwa mvumilivu.
bitera amahoro mu bwenge.
Vinasababisha amani ndani ya akili.
Ababirya ntibakunda kurambirwa vuba.
Watu wanaokula matunda hawachoki haraka.
Niyo mpamvu Imana yabipanze muri gahunda yo kwirinda no kwikingira kanseri.
Ndiyo maana Mungu amepanga matunda kwa ajili ya ulaji, kwa ajili ya kujikinga kansa, hata na kujitibu kansa.
Imboga.
Mboga.
Imboga ni ibiribwa bifite amoko atanu,
Mboga nazo ni vyakula ambavyo vina aina tano.
ntabwo zigira poroteyine.
Mboga hazina proteine.
Impamvu yo kutagira poroteyine
Sababu ya kutokuwa na kinga ama proteine inasababisha watu wengi wasipende mboga.
zituma benshi batazikunda, kuko ni ibyo kurya. Ibintu bitagira poroteyine ntabwo bigira icyanga.
Ni vitu ambavyo havina proteine, ni kwamba havina utamu utamu kwa ulimi.
Kubw'ibyo rero abantu ntibabikunda.
Kwa hiyo mboga watu wengi hawapendezwi nazo.
Ariko umurimo wazo
Lakini kazi ya mboga
ni ugutuma umubiri w'umuntu ushobora gukorana,
ni kusababisha mwili wa mtu uweze kuwa na mitumikio ambayo inashirikiana, ili mfuko wa chakula utumike pamoja na matumbo, matumbo nayo yatumike pamoja na ini, ini nayo itumike pamoja na moyo, moyo nao utumike pamoja na mapafu, halafu mfupa utumike pamoja na mnofu, Mnofu nao utumike pamoja na mishipa.
kugira ngo igifu gikorane n'amara, amara akorane n'umwijima, umwijima ukorane n'umutima, umutima ukorane n'igihaha, igufa rikorane n'umuhore, umuhore ukorane n'imitsi. Ibyo byose biterwa n'imboga.
Hayo yote yanasababishwa na mboga.
Zigira ibara ry'icyatsi kibisi,
Mboga zinakuwa na rangi ya kijani kibichi.
hari izitukura, hari iz'umweru, hari iz'umuhondo, ariko zigira amoko atanu.
Kuna mboga ambazo ni nyekundu, kuna mboga ambayo ni nyeupe, kuna mboga ambazo ni za njano, lakini mboga zina aina tano.
Hari izerera ikuzimu,
Kuna mboga ambazo zinazalia kwenye ndani ya udongo, ni kama kitunguu saumu, ni kama beetroot, ni kama radish, ni kama kitunguu maji ama onyo.
iyo ni tungurusumu, ni beterave, ni radis, ni onyo. Hano iwacu ni izo.
Hapa kwetu ni hizo.
Ubwo nkivuga ntyo,
Akiwa bado anataja hayo, wale ambao wana maendeleo kabisa wasikie.
aba basirimu banyumve, kuko gusirimuka ni ukumenya kwigana,
Kwa sababu kuendelea ni kujua kuiga wengine,
kujijuka ni ukumenya kwiga.
lakini kuelimika ni kujua kujifunza.
Mwakunda ibihe?
Mnaweza kupenda yapi?
Mwakunda kujijuka maze ntimusirimuke?
Mnaweza kupenda hekima ama busara. Je, sasa mkiwa na elimu ama mumeelimika hamutakuwa wenye maendeleo?
Izo nsirimu ziboneka ziba Zigana akabonetse kose,
Yale maendeleo ambayo yanaiga kila kitu kinachoonekana.
Bajya bafata beterave bakayivanga n'inanasi bakayikoramo umutobe.
Wanachukua beetroot na nanasi wanaichanga pamoja, wanapata mtobe ama juice.
Ibyo ni nko kubangurira ihene ku ntama.
Hivyo vitu viwili ambavyo wanachanganya nanasi na beetroot ni kama kuchukua mbuzi dume unaiweka kwa kondoo dike ili vizae pamoja.
Ibyo kimwe ni imboga, ikindi ni amatunda.
Hayo mawili, kimoja ni mboga na kingine ni tunda.
Ntabwo cyakora mu jisho biratukuye,
Ila kwa jicho vyote vinakuwa vyekundu.
mu kanwa biraryoshye,
Kwa kinywa vinakuwa vitamu.
mu isi bigezweho,
Duniani ni maendeleo.
Mu butandame ni ibya mbere.
Katika kupotoka ni vya kwanza.
Aha ndagira ngo munyumve neza.
Hapa mumsikie mwalimu vizuri.
Imboga ntabwo zigarukira aho gusa, ntabwo ari ikuzimu gusa zerera,
Mboga hazizalie katika udongo tu,
ahubwo hariho n'imboga z'ibititigiri.
na pia kuna mboga zenye ubua.
Hano iwacu ntabwo dufite nyinshi,
Hapa kwetu hatuna nyingi sana,
n'izihari ntizikoreshwa.
na zile ambazo ziko hazitumiwi.
Habamo icyo bita asperge, ni imboga z'ibititigiri niko zitwa,
Kuna mboga za ubua kama asperge ambazo amesema, na kuna vile ambavyo vinakuwa kama miamvuli, mushroom, champignon kwa Kifaransa.
hakaba n'ibihumyo. Ni icyongereza.
Nasikia hapo Wafaransa mnasikia, lakini wale wa Kiswahili ni vile ambavyo havina matawi lakini vinakuwa kama mwavuli hivi, vinaota kwa udongo.
None izo ni imboga ariko z'ibititigiri.
Nini? Uyoga, asante sana. Kuna uyoga mdogo na kuna uyoga mkubwa.
Ibyo ni imboga z'ubwoko bwa kabiri.
Hizo ni mboga za aina ya pili.
Hari imboga z'amababi,
Kuna mboga zenye kuwa na majani.
nizo zitwa legume.
Hizo ndizo wanaita kwa Kifaransa legume.
Ibyo rero amababi namwe murayizi.
Majani kama Wakenya mnajua sukuma wiki na vingine.
Aha, noneho hakabaho imboga z'indabyo
Kuna mboga pia ambazo ni zenye maua, mboga za maua kama zile cabbage ambazo ni za maua tu,
zirimo ibyo bita chou brocoli, chou-fleur,
ni mboga za maua.
ibyo bita fleur de courge, izi ndabyo z'ibihaza.
Kuna maua ya malenge.
Cya gatanu, hari imboga z'imbuto,
Ya tano, kuna mboga ambazo ni mboga za matunda.
izo ni tomate
Ni kama nyanya na nyanya chungu.
n'intoryi mu moko yazo yose,
Katika aina yake yote.
ni izitwa poivron.
Kuna pilipili hoho.
Noneho ibyo byose ni imboga
Hizo zote ni mboga
zirakenewe mu buzima bw'umuntu.
zinahitajika katika maisha ya mtu.
Waba wariye imbuto mu gitondo,
Ukiwa umekula matunda asubuhi, mboga zinaliwa jioni.
imboga zikaribwa nimugoroba. Munyumve, nta kinjira neza nk'inyigisho zaguhereramo.
Mumsikie vizuri. Mafundisho ya faragani faragani zile za uficho uficho ndizo zinaingia sana.
Abantu barakubwira bati kurya imboga nijoro barakubwiye ngo ni bibi,
Watu wanakwambia eti kukula mboga jioni walituambia kwamba ni vibaya
kubarya gatatu ku munsi,
kwa wale wanaokula mara tatu kwa siku.
ariko umuntu urya kabiri ku munsi
Lakini mtu ambaye anakula mara mbili kwa siku, ukikula zile mboga jioni hakuna shida.
baziguhaye nijoro nta cyaha kirimo. Ariko mvuze nimugoroba, kuko nijoro nta hagenewe kuryama no gutarama gusa.
Lakini ni jioni, sio kwamba ukule usiku, sababu usiku ni kuongea na kusubiri kulala tu.
Kuko bisaba ko abantu bakora icyo bita meditation, bakajya bakunda kuririmba, guseka byinshi nijoro,
Ni vizuri watu kabisa waingie katika umuhimu wa kuwazia mambo mazuri, kuyaongea hayo masaa ya usiku.
ariko ibyo kurya byarangiye kera.
Lakini kula iwe ni jioni.
Rero ku bw'ibyo imboga zirakenewe.
Kwa hiyo mboga zinahitajika.
Kubera iki?
Kwa nini?
Ni uko nazo zikingira indwara,
Kwa sababu mboga zinakinga magonjwa
kandi zikaba ziri mu bintu byoza amaraso,
na nazo zinachukua nafasi ya kuosha damu,
zikaba no mu biyarema,
na zinakuwa mojawapo zinazounda damu
zikaba zikoresha ingingo neza.
na zinatumikisha viungo vizuri.
Umunsi utaziriye,
Siku ambayo haukuli mboga,
ujye ufata akajenda kawe wandikemo
uchukue daftari yako uandike hivi, unasema moja.
ngo rimwe, niwongera gusiba kuzirya
Siku ingine ambao utakosa kula mboga, andika mbili.
uvuge ngo kabiri, umunsi wasibye kongera kuzirya
Siku ingine ambao hautakula mboga, andika siku tatu.
uvuge ngo gatatu, Uzaba ukinguye urugi rw'inzu,
Utakuwa umefungua mlango wa nyumba,
wakinguye n'urwa saro,
ukifungua mlango wa sebuleni, ukifungua mlango wa huko kwenye chumba ya kulalia, ukiwa umefungua hata dirisha,
wakinguye n'urw'icyumba, wakinguye n'amadirishya, ngo indwara ziye zinjira bitazigoye.
ili magonjwa yawe yakiingia bila shida katika mwili wako.
Ni koko iyo munishye abantu nabo baraniha,
Ni kweli kabisa, mnapoanza kulalamika kwa sababu ya magonjwa, na wauguzi wenu nao wanalalamika, na mnapokufa watu wanalia,
mwapfa bakarira, mwahombye ibyanyu bagakena.
na mnapopata hasara, basi familia inapatwa na hasara na umaskini.
Ariko mu gitabo cyitwa Ibyigisho bya Bibiliya cy'Abadivantisiti
Lakini kitabu ambacho kinaitwa Mafundisho ya Biblia cha Waadventista
aravuze ngo umunyabyaha azashirira mu mwotsi ashire,
kinasema ya kwamba mwenye dhambi ama muovu ataishia katika moshi na kuisha kabisa,
ngo ariko nta kizaba gipfuye,
lakini hakuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika,
kugira kuko uwiyishe ntaririrwa.
kwa sababu kile kitabu kinasema ya kwamba anayejiua hakuna wa kumulilia.
Ubwo ku ngingo ya kane twari tugezeho
Kumbe kwenye hatua ya nne ambayo tulikuwa tumeifikia, kwa zile vipengele ambavyo vinasababisha saratani,
mu bitera kanseri hariho kudaha agaciro imboga
kuna kutokuthamini mboga
no kudaha agaciro imbuto.
na kutokuthamini matunda.
Mu mateka y'abamenyi,
Katika historia ya wenye utafiti,
mu gitabo cyitwa Foyer Chrétien, madamu ari kubyandika,
katika kitabu kinachoitwa Nyumba ya Mkristo, Ellen White alikuwa akiandika, aliandika
yaranditse ati: kuguranura ibyo kurya biruta kuguranura imyenda.
kubadilishana chakula ni bora zaidi kuliko kubadilishana nguo.
Kuba wambaye umuhondo mu gitondo, saa sita ukambara icyatsi kibisi, nimugoroba ukambara ikijuju,
Kuwa asubuhi ulikuwa unavaa nguo ya njano, mchana unavaa nguo ya kijani, jioni unavaa nguo nyekundu.
ni ikimenyetso cy'umukene wazamutseho gato.
Ni dalili ya maskini ama muhitaji ambaye ameinuka kidogo.
Abagira ngo nibura nawe batagira ngo aracyari hasi cyane.
Naye anataka kujionyesha ili wajue kwamba naye ametoka chini angalau.
Ariko imyenda myinshi mu isanduku ntabwo umuntu azayigurisha ari mu bitaro.
Lakini nguo nyingi katika sanduku mtu haiuzi wakati anaenda hospitali.
Dukwiriye kumenya guhinduranya ibyo kurya kuruta guhinduranya imyenda.
Tunapaswa kujua kuwa tunabadilisha chakula kwa meza yetu kuliko vile tunabadilisha nguo tukivaa.
Ni ingingo ya kane twari tugezeho, kutarya imbuto no kutarya imboga bituma nabyo umuntu arwara kanseri.
Ni hatua ya nne ambayo tulikuwa tunaifikia kwa kuieleza. Kutokula mboga na matunda inasababisha watu kupatwa na ugonjwa wa kansa ama wa saratani vyepesi.
Il joue un rôle protecteur et diminue le risque de cancer de côlon, de rectum, de l'estomac, du poumon. Kurya imbuto n'imboga
Kula matunda na mboga ukiwa umepishana,
ubinyuranyije ni urukingo rwo gukingira umuntu no kugabanya umuvuduko wa kanseri y'amara, iyo mu mura, iyo mu gifu n'iyo mu bihaha.
ni kinga ya kupunguza msafara ama kasi ya kansa katika utumbo, katika nasema katika mapafu na katika mfuko wa chakula.
Mu bihaha no mu gifu. Izo mboga tugomba kwibandaho ni izihe?
Mboga ambazo tunapaswa kuzijali sana ni zipi?
Kubwo kwikingira kanseri y'amara,
Ili tuweze kujikinga kansa ya matumbo,
kubwo kwikinga kanseri yo mu rwitumiro cyangwa se mu mura,
kwa kujikinga kansa ya njia ya haja kubwa,
n'iyo mu gifu n'iyo mu bihaha.
na pia na kansa ya mfuko wa chakula na ya mapafu.
Ka turebe abafite agakaramu nibazamure hejuru,
Tuangalie watu ambao wako na kalamu mikononi mwao ambao wanaandika.
noneho turebe ko mwandika.
Sasa tuangalie kwamba mnaandika.
Abadafite agakaramu kandika,
Wale ambao hawana kalamu ya kuandika,
nenda kuvuga amoko y'izo mboga akingira iyo kanseri.
anataka kutaja aina ya mboga ambazo ni kinga ya saratani ama kinga ya kansa.
Ufungure ubwonko ujye ubikamo ibitutsi n'amazimwe,
Basi wewe fungua ubongo wako ambao huwa unashika maneno ya mateto, matusi na maneno mabaya.
kuko nugera hirya uraba uri kuvuga ngo njyewe njya nibagirwa.
Ukifika hapo mbele utaanza kusema mimi huwa ni msahaulivu.
Nzamenya ko wibagirwa nuko wibagiwe abagututse.
Tutajua kwamba wewe ni msahaulivu ikiwa utasahau wale waliokutukana ama waliokuambia mabaya.
Mujya mubibagirwa,
Je, hao watu waliotendea mabaya huwa mnawasahau?
ubwo bwonko murabutira.
Sasa huo ubongo mnauazima wapi?
Noneho ndagira ngo mukurikirane neza ibyo tugiye gusoma.
Kumbe sasa mfuate yale ya maana ambayo yatawasaidia tunayotaka kusoma.
Imboga za mbere zirindira kanseri Ni tomate,
Mboga za kwanza zinazokinga kansa ni nyanya na karoti.
karote. Ni ibitunguru bya puwaro byabuze abakiriya kandi ari byo bya mbere bikomeye ku isi.
Ni vile vitunguu vya majani vya matawi ambavyo watu wanakataa kabisa, sababu wamependa vitunguu vya viazi, lakini vile vitunguu vya majani majani ambavyo vimepasuliwa watu hawavipendi sana.
Biriya bitunguru bisabwa gukatakatwa,
Vile vitunguu vinapaswa kukatakatwa,
ugateka mu bitoke no mu birayi,
unavichemsha na kuvipika kwenye ndizi ama kwenye viazi Ulaya.
udushyimbo turi burangirireho ukabitekamo.
Sasa maharagi kidogo ambayo itaishia wakati siku hiyo unaichanganya pale.
Ni urukingo rukomeye rw'indwara ya giripe.
Hicho chakula ni kinga kwa ugonjwa wa homa.
Puwaro niyo muti ukomeye w'impyiko.
Vile vitunguu vya majani ambavyo si vya viazi ndiyo dawa dhahiri kabisa ya figo.
Ababyeyi bayirya batwite abana babo umukondo ukira vuba.
Aha, wale wamama ambao ni wajawazito wakiwa wanatumia vile vitunguu vya majani majani ambavyo vimepasuliwa, alafu wanapovitumia wamama wajawazito ni watoto wanapozaliwa kitovu chao hupona haraka sana.
Ni igihaza
Malenge ama matikiti yale ya kupikwa ambayo ni mepesi,
ariko gitoto kubica
maboga, malenge, matikiti hivyo, sio tikiti maji, ni matikiti.
shira ubute
Wewe uwe mwenye bidii.
ubihate,
Yale maboge yale, ondoa ngozi yake, tumia kisu alafu katakate, uchanganye na vyakula vingine.
ngaho bicagagure, vanga n'ibindi byo kurya. Ibyo ari uturayi tworoshye n'ibyo bihaza kubirisha ibijumba, ubu uzasaza amenyo yawe yuzuye,
Hivyo aha, yale maboga unapoyachanganya na viazi ama na viazi Ulaya, unapovikula meno yako hayataharibika.
umugongo wawe ntabwo uba uzahetama.
Uti wa mgongo wako utakuwa mwororo kabisa vizuri.
Yarangiza ariko umara kubwira ati ariko ngewe simbikunda.
Lakini mmoja atakwambia mimi sipendagi hivyo.
Ariko iyo wanze ibyiza uba ukunze ibibi.
Hebu jua ya kwamba unapokataa vitu vizuri unapenda vitu vibaya.
Aha ngaha ndakomeza.
Ataendelea.
Shufureri
Cabbage ile ya maua
izo zirakomeye cyane mu gutuma abantu batarwara umutima.
hiyo kabisa ni imara sana kwa kulinda moyo ili usije ukaugua.
Guteka ibishyimbo bitoto
Ukipika maharagwe yale mabichi,
ugashyiraho iyo shufurere,
alafu naweka hiyo cabbage ya maua,
ntugarukira ugashyiraho icyo bita shayoti, ibyo bita christophine, nibyo bita mwebwe bidodoki.
Yale mabogi ya mwitu yale ambayo ni mepesi sana.
Aya moko atatu y'ibyo kurya iyo avanzwe,
Sasa hiyo aina tatu ya chakula inapochangwa,
umwana agira igikuriro mu nda ya nyina bwihuse iyo atwite.
mtoto anakuwa vizuri sana katika tumbo la mama akiwa mjamzito.
Ababirya batyo ntibajya barwara indwara y'umutima,
Wale ambao wanakula vile vyakula hawawezi kupatwa na ugonjwa wa moyo,
ntibashobora kurwara hemoroide,
hawawezi kupatwa na ugonjwa wa kutoka mkundu wa nyuma.
ntabwo ashobora kubyara ngo bikange ko ari buve cyane.
Mama hawezi kujifungua akahofia kwamba atatokwa na damu nyingi.
Izindi mboga ni izitwa oignon.
Mboga nyingine ni zile mboga za kitunguu maji ama onyo.
Il apporte des fibres qui complètent celles procurées par les céréales et sont riches en vitamines, en particulier A, E et C. Ibi byo kurya mu bimaze kuvugwa haruguru,
Vyakula hivi ambavyo vimetajwa hapa
iyo biherekeje ibinyampeke,
vinaposindikizana na zile nafaka,
umuntu aba agize amahirwe ya vitamine A na C na E
mtu anakuwa na fursa ya kupata hizo vitamini A, B na C.
qui agissent contre le développement de certains cancers, kandi ibyo bikumira iterambere rya kanseri zimwe na zimwe.
Na hizo vitamini na kutokana na hivyo vyakula vinazuia kabisa mwenendo ama ukuaji wa kansa ama wa saratani.
En principe et à manger des fruits et des légumes à chaque repas, bibaye ihame
Ikiwa inakuwa sharti,
ku muryo umwe cyangwa se ku igaburo rimwe ukarya amatunda, ku rindi ukarya imboga,
ikiwa ni masharti kabisa ambayo tutayatilia maanani, kwa mulo mmoja unakula matunda, kwa mulo mwingine unakula mboga,
l'apport alimentaire en vitamine est suffisant, ubwo imirire yawe mu mavitamini bihagije.
ulaji wako kupitia vitamin utakuwa umetosha.
Nuko ubwo rero ayo mavitamine angahe?
Zile vitamini tatu ambazo
Mwazumvishije?
tumezisikia
Zingahe?
zile tatu, vitamini A, vitamini B, vitamini C.
Iyihe n'iyihe? Vitamine A, C, Vitamine A, C na E.
Vitamini A, vitamini C, vitamini E.
Aya mavitamine atatu umuntu yaba yabonye
Zile vitamini tatu unaweza kuwa umezipata ukiwa umekula nafaka kamili,
uriye ibinyampeke byuzuye, mu gitondo ukoresheje imbuto, nimugoroba ugakoresha imboga.
alafu asubuhi ukitumia matunda, jioni unatumia mboga.
Muri urwo rwego bihindutse akamenyero
Katika hali hiyo, ikiwa inakuwa ndio mazoea yako,
k'imirire yawe irimo ibinyampeke byuzuye,
katika ulaji wako unakuwa na nafaka kamili,
ibyo mirire yawe irimo imboga,
ulaji wako unakuwa na mboga, ulaji wako unakuwa na matunda,
imirire yawe irimo imbuto, waba ufite amahirwe yo kuba ufite vitamine A,
utakuwa na fursa ya kuwa na vitamini A, utakuwa na vitamini C, utakuwa na vitamini E,
waba ufite C, waba ufite E, waba ufite urukingo rwa kanseri.
na utakuwa umepata kinga ya saratani.
Reka turebe abamaze kubona ko n'iwabo hari umuti wa kanseri.
Tuangalie kwa watu ambao wako na dawa ya kansa kwao, tunawaona.
Iyo twiga twaguye ubumenyi,
Tunapojifunza tukipanua elimu,
usanga abahanga baragiye bavuga amagambo magufi,
unakuta kwamba watafiti ama wajusi wamekuwa na maneno mafupi.
baravuga ngo "Éduquer la femme, c'est éduquer la nation." Iyo umaze guhugura umugore, umwigishije neza, uba wigishije ishyanga.
Wale wenye hekima wanasema kwamba ukishamfunza mwanamke, unamfunza vizuri, tayari umefunza taifa.
Mu gitabo cyitwa Inama ku Mirire
Kitabu kinachohusu mashauri juu ya ulaji,
haranditse ngo ku mva nyinshi handitseho ngo uyu yazize kurya nabi.
kile kitabu kinasema kwamba kwenye makaburi mengi, kaburi nyingi, kumeandikwa kwamba huyu amekufa sababu ya ulaji mbaya.
Mbese iyo bamaze ngo yazize kurya nabi, ubwo bavuze ngo yazize umutetsi umeze ute?
Sasa kama malaika anaandika kwamba huyu amekufa sababu ya ulaji mbaya, ina maana mpishi wake ndiye amekuwa mbaya.
Hari icyo bitwaye ko muri mu karere gakunda kurira umuntu yapfuye, ntimuzayamubisha mukabaririra?
Sasa haidhuru kitu ikiwa mtu atakufa katika kijiji chenu, akifa unamulilia na wewe ndiye ulikuwa mpishi wake, umempikia vibaya.
Buriya hari ibintu bibabaza.
Kuna mambo yanayohuzunisha.
Umuntu umwe muri aba bategetsi
Mmoja wa watawala
yavuze ijambo ndarizirikana,
alisema, aliongea neno mzee akalijali.
aravuga ati nubwo byanditswe ngo habyara Imana,
Ingawaje imeandikwa kwamba Mungu ndiye anazaa, ndiye mzazi.
ngo muzakosore harera Imana hanarera uwamubyaye.
Basi saisheni halerimana, anayelea ni Mungu, anayelea ni yule aliyemzaa.
Koko habyara Imana ariko hakarera.
Ni kweli Mungu ndiye analeta uzazi, anazaa, lakini mlezi ni mama ambaye amemzaa.
Niyo mpamvu uri kubona umuntu yanze kunywa amazi, yanze kurya imboga, yabyara akarema, bati uyu mwana wawe yitwa ngo iki? Ati yitwa iki Imana impaye.
Aha, ndio maana mama anakataa kunywa maji, anakataa kula mboga, alafu akimzaa mtoto mlemavu, ukimuuliza mtoto wako anaitwa nani, anasema anaitwa kile ambacho Mungu ananipatia ndicho nimepokea.
Aha, ubwo mbese yagiye gutoragura icyo Imana imuhaye, we nta ruhare yabigizemo.
Sasa yeye alienda akaokota kile ambacho Mungu ametuma ameleta. Yeye hakuwa na nafasi ya kufanya mtoto awe mlemavu.
Mana wararenganye.
Mungu kabisa amechoshwa na watu.
Bitandukanye na Hoseya 4
Ni tofauti kabisa na Hosea sura 4 mstari wa 6.
umurongo wa 6, haranditse ngo ubwoko bwanjye bupfuye burimbutse buzize kutagira ubwenge.
Imeandikwa kwamba kabila langu ama watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa.
Reka ngaruke hafi ho gato.
Arudi karibu.
Harya iva hehe?
Sasa kansa inatoka wapi?
Iva mu kubura vitamine A, B, C na E.
Kansa inatokana na kukosa vitamini A, vitamini C na vitamini E.
Ubwo ni amavitamine.
Hizo ni vitamini.
Kabiri ni ugukomoka mu bantu bajya bayirwara.
Ya pili, ni kutokana na watu, jamii ya watu ambao huwa wanaugua saratani, yaani ukoo wa watu ambao wanaugua saratani sana.
Abaye ari nyoko cyangwa ari so, ari sogokuru cyangwa nyogokuru, abaye ari abo kwa ba nyoko cyangwa kwa ba so, ujya gusamwa mu nda ya nyoko, iyo bita chromosome ya 13, Ikaza izakurema ariko ikuremeyemo na kanseri,
Aha, ni kwamba ikiwa ni mama, ni baba, ni babu, ni mtu wa ukoo wako, wakati mimba yako inatungwa, hiyo kromosome ya 13 inapoingia inakuwa na urithi wa hiyo kansa ambayo iko kwa ukoo wako.
Ugakura itegereje kuzifata nabi mu kurya, maze ikabona igatera imbere.
Sasa hiyo inakuwa katika maisha yako na katika mwili wako, ikingojea kwamba labda utakula vibaya, utapatwa na hiyo kansa, alafu hiyo kromosome nayo inalea hiyo virusi ya hiyo kansa.
Ingingo ya gatatu itera kanseri
Hatua ya tatu ambayo inasababisha saratani ama kansa
ni umubabaro umuntu aba afite n'uwahembera n'uwabika.
ni huzuni ambayo inadumu ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako inadumu, ama we mwenyewe unailea, unaibembeleza, unaikuza, ama unaiokota huku, yaani unavuta huzuni ambazo haziko, unaziweka ndani ya maisha yako.
Ndi kubisubiramo ko nabivuze mu mvura.
Anairudilia kwa sababu ameitaja wakati mvua ilikuwa ikinyesha.
Indi mpamvu ni umubyibuho w'ikirenga twawubonye.
Sababu ingine ni mtu ambaye ana unene wa zaidi.
Gatanu ni abantu barya vitamine B ya 12 bakarya irenze urugero.
Ya tano ni watu ambao wana vitamini B ya 12, wanakula wanazidisha kipimo kinachostahili katika miili.
Gatandatu ni abantu bahorera ubwoko bumwe bw'ibyo kurya kubwo kubukunda.
Sita ni watu ambao wanapendelea aina moja ya chakula kila siku, ndicho chakula kinaletwa mezani wakati wote.
Mu gitondo ni kawunga,
Asubuhi ni ule ugali mweupe,
nimugoroba ni umuceri,
jioni ni wali,
mu gitondo ni umuceri, nimugoroba ni kawunga,
asubuhi ni wali, jioni ni ugali wa unga mweupe.
sose ni imboga,
Sasa mchuzi wake ni mboga, ni maharagwe.
ni ibishyimbo. Ako kurenzaho ni amata,
Kale ka kinywaji kako ni maziwa, wengine ni nyama.
abandi ni akanyama, mbese bihora bijimba nk'amaguru mu kugenda.
Hicho chakula ambacho amekitaja ndicho kinakuwa kwa meza wakati wote, asubuhi, jioni, ni hicho hicho.
Iyo mpamvu yatuma abantu barwara kanseri.
Hiyo sababu inaweza kusababisha watu wa familia hiyo wanaopatwa na kansa.
Ingingo ntari bujeke
Kipengele ambacho hata kiacha,
ni ubunebwe,
aha, ni uvivu.
kwicara utenda gukora imirimo itera ibyuya.
Kukaa tu bila kungojea ama bila kufanya kazi itakayo kusababisha kuwa na jasho.
Murabona ko n'abana banyu basigaye bashonesha imyenda ntacyo nzakumarira, mukabyumva.
Mnaona kwamba hata na watoto wenu wakati mwingi wanahitaji zile nguo ambazo ni za wavivu, wasio na mafaa, wasio na kazi.
Ubuzima ntibuba mu nzu, burasangwa iyo buri.
Afya ama uhai wa mtu, uzima haukai kwa nyumba, unatafutwa mahali ulipo.
Iyo umuntu atangiye kwambara ibimubuza gutambuka, bakubwiye ko ntacyo azakumarira.
Mtu anapovaa nguo ambazo zinamzuia kupiga hatua, anakuonesha kwamba hatakuwa na mafaa kwako.
Niyo mpamvu abaririmbyi bagerageje kutubwira abasana inkike,
Ndiyo maana hawa waimbaji dada zetu wanaokarabati kuta,
baratubwiye ngo n'imyambarire n'imirire, mujye muzirikana indirimbo mwe kumva ijwi gusa, mujye mwumva n'amagambo.
muwe mnajali nyimbo ambazo zinaimbwa. Wameimba kwamba hata kuvaa mavazi tunayoyavaa, hata ulaji wetu.
Aha rero ngeze ku muti wo gutanga umuti rumwe nkaho ndangije, kuko murabizi ko namwe mwambaye iminota,
Sasa mnakumbuka kwamba mmempa dakika na yeye anaelekea kwenye kipengele cha kutoa dawa.
kandi iyi miti ngiye kuyivuga ndi kuvura iyo ndwara no kuvura nyinshi.
Na hizi dawa ambazo atatuelezea atakuwa kitibu magonjwa haya ya saratani, tena kitibu na magonjwa mengine mengi.
Ariko kuva na kera urwaye atera akajagari.
Lakini tangu zamani tu hata mgonjwa huwa analeta mambo ya vurugu vurugu bila utaratibu.
No mu gihe cya Yesu bashenye inzu y'abandi
Na nyakati za Yesu walibomoa na kuharibu nyumba ya wengine kwa sababu walikuwa wagonjwa.
kuko bari barwaye. Hari aho mwasomye ngo barayirishye.
Je, mlisikia kwamba walikwisha kulipa hiyo nyumba?
Ngiye kuvuga iyi miti ubwo kandi niturangiza abandi ngo ube wabinyandikira.
Anataka kutaja hizi dawa na mko na kalamu na makaratasi, lakini wengine watakuja kumwambia uniandikie zile dawa.
Kanseri bayivurisha ibintu nibura bitanu ukajya ugurana,
Kansa inatibiwa na vitu vitano ukiwa unabadilisha kwa vile vitu.
bitatu birajyana,
Vitatu vinaenda pamoja.
ni karoti,
Ni karoti,
ni ingano zinitse,
ni ngano ambazo zimelowekwa kwa maji,
ni indimu.
Na ndimu chungu ama limao.
Hari ibindi bibiri bijyana,
Kuna vitu vingine viwili ambavyo vinaenda pamoja.
ni onyo,
Ni kitunguu maji ama onion.
utayibona ukabona tungurusumu,
Usipopata onion unapata kitunguu saumu.
bikajyana na pome.
Inaenenda pamoja na tunda la apple.
Amavuta avura kanseri
Pome ama apple kwa wale ambao ni Waswahili wa huko mbali.
kimwe n'ibindi bibyimba byose
Mafuta yanayotibu saratani ama kansa pamoja na vivimbe vingine vyote vya mwilini
ni amavuta y'ibihwagari.
ni mafuta ya alizeti ama mafuta ya tournesol kwa Wafaransa.
Ntabwo bapfa guterura amavuta y'ibihwagari,
Sio tu uende kwa duka ununue kila aina ya mafuta ya tournesol,
ahubwo akorwa mu buryo bune.
bali mafuta ya alizeti ama mafuta ya tournesol yanatengenezwa kwa njia nne.
Agira umwikamire,
Kuna ile ya kwanza kwanza kabisa asilia, ile ya kwanza.
akagira umutobe wa kabiri,
Kuna ya mafuta aina ya pili, hatua ya pili, wakiwa wanamimina ama wanatengeneza hatua ya pili ya mafuta.
akagira icyo bita amaganura, icyo bita amakubure. Ndabisobanura.
Alafu kuna ile ya mwisho ambayo inatoka ikiwa kama ile juisi ya majimaji ya mwisho mwisho.
Iyo wayiseye, ni ukuvuga ngo ibihwagari wabiseye,
Sasa ukiwa umesaga tournesol zile mbegu zake,
barakamura ari byinshi mu nganda, bakazana umutobe wa mbere.
wanakamua kwenye viwanda, wanaleta mafuta ya kwanza ile kabisa ni juisi yake ya kwanza.
Uyu mutobe wa mbere mu icupa uba usa n'amazi,
Ile ya kwanza katika chupa inafanana na maji.
icyo ni kimwe.
Hiyo ni moja.
Hirya yo gukuramo ubusa n'amazi,
Baada ya kutoa hiyo ambayo inafanana na maji,
barongera bagasya,
wanasaga tena mara ya pili, wanakamua tena.
bakongera bagakamura, hakaza ya mazi n'ubundi
Kuna kuja maji yale yale
yivanze mu ibara ry'umuhondo rikengeranaho gato.
ambayo inachanganywa na rangi ya njano ambayo inametameta kidogo.
Iyo ari mu icupa ubona ari nk'imirabyo.
Ukiona kwenye chupa ni kama ni umeme umeme ambao unaendaenda.
Ayo ngayo niyo yemerewe gusukwa ku byo kurya bibisi,
Hayo mafuta ya aina ya pili ndiyo yanakubaliwa kumwagwa kwenye chakula kibichi, yaani kwa Waswahili kachumbari ama kwa Wafaransa saladi.
aya mbere n'aya kabiri.
Ya kwanza na ya pili.
Ayo mavuta ya mbere n'aya kabiri niyo ashyirwa ku byo kurya bibisi.
Yale mafuta ya kwanza na yale ya pili ndiyo yanawekwa kwenye kile chakula kibichi ambacho utakikula.
Aya gatatu agaragaje ibara ry'umuhondo cyane,
Mafuta ya tatu sasa ambayo wanakamua mara ya tatu, lakini yakiwa na rangi ya njano sana, hayo rangi ya jaune, hiyo inapikwa, unaweka kwenye chakula kwenye jiko.
aya aratekwa, wayamena mu byo kurya utetse, ushobora gukarangisha,
Unaweza kukaanga kama mafuta ya kawaida mengine.
wirinda kuyakoresha nijoro.
Ukijihadhari usitumie hayo mafuta usiku, yale ya kupikwa.
Mu iri tegeko ryo kurya,
Sheria ya kula
ibyo kurya byose by'amavuta ntabwo byagenewe nijoro.
vyakula vyovyote, kila aina ya chakula ambacho kimekaangwa haikuruhusiwa kula kila usiku,
Ntabwo aba amavuta y'ibihwagari,
iwe mafuta ya alizeti ama ya tournesol, iwe mafuta ya mzeituni ama huile d'olive, iwe unga wa soya, iwe hata kalanga ama jamii ya njugu.
abaye aya elayo, abaye ifu ya soya, bibaye ubunyobwa. Mbese reka turebe abantu baguwe neza nijoro nka saa saba.
Tuangalie watu ambao wamejisikia vizuri masaa ya saa 7 usiku, wale ambao wamekula pale chini jioni.
Ubwo ndi kuvuga abantu bariye hano. Niba ibyo mwariye hari harimo soya cyangwa ubunyobwa, ubwo nijoro mwese mwashyuhiranye nko mu saa saba.
Ikiwa chakula ambacho umekikula jioni kilikuwa na njugu karanga ama na soya, ni lazima usiku mumejisikia joto, yani mkasikia mtaki kujifunika hata blanketi.
Ariko wenda niba mwari mubimenyereye iwanyu, ubwo byari kwari ugupfa kwa nyagupfa nyine, ntacyo byari bibatwaye.
Lakini kwa kuwa labda mumezoea tu hayo huko kwenu, mumesikia tu ni kufa na kufa, sababu na huko kwenu ni mazoea na huku mumepata hicho hicho.
Mbese hari igihe umubiri ujya upfa ubwenge, wawugirira nabi, wawugirira neza, byose bikaba kimwe.
Kuna wakati mwili huo unaharibika, unazoea tu ule uharibifu, uutendee mema au mabaya, inakuwa tu ni sawa sawa.
Noneho ahangaha ndagira ngo ndagarutse.
Sasa narudi hapa hapa.
Kuki ingano zivura kanseri?
Kwa nini ngano hutibu saratani ama kansa?
Reka twumve uko bimeze.
Tusikie namna ilivyo.
Umugabo bita Animiwere
Bwana mmoja aliyeitwa Animuel
recommande une cure de blé dans les cas suivants. Ategeka abantu kurya ingano
Anawaamrisha watu kula ngano kwa sababu zifuatazo.
ku mpamvu zikurikira: Maladie infectieuse, igihe cyose waba urwaye indwara zandura,
Wakati wote ukiwa na ugonjwa unaoambukiza,
mbese izo wanduye n'izo wokwanduza.
yaani ugonjwa ambao umeambukizwa na wewe unaweza kuambukiza mwingine.
Aigu du foie, igihe umwijima urembye.
Wakati wote ini imeathirika vibaya.
Inflammation aiguë de la vésicule biliaire, igihe uribwa cyane umuriro ukaka mu gasabo k'indurwe.
Wakati wote ile nyama ya nyongo inakuuma sana.
Après une colique hépatique, igihe cyose haba hari imvururu mu mwijima.
Wakati wowote kunakuwa na shida katika ini.
Maladie chronique du foie ou de la vésicule biliaire, igihe haba hari indwara y'akarande mu mwijima no mu gasabo k'indurwe.
Wakati wote kuna ugonjwa endelevu, ugonjwa sugu katika ini na katika nyongo.
Ulcère de l'estomac et de duodénum, igihe haba hariho ibisebe mu gifu no mu munwa w'igifu.
Wakati wote kunavyo vidonda katika mfuko wa chakula ama katika estoma, hata kwenye mdomo wake wa juu, yaani sehemu yake ya juu.
Inflammation de l'estomac et de l'intestin, igihe mu mara habyimba kandi hakabamo n'umuriro no mu gifu.
Wakati katika matumbo kuna fura ama kuna vimba, na wakati mwingine kuna waka moto.
Constipation chronique, igihe cyose wagize impatwe y'akarande,
Yaani kuwa na kinyesi kigumu wakati wote endelevu.
icyo ni cyo gihe bakoresha ingano.
Huo ndio wakati watu wanapaswa kutumia ngano.
Mbese zirakenewe mu muryango?
Ngano zinahitajika katika familia.
Mwakurikiranye neza iki?
Mumefuata vizuri. Ngano.
Hano turi, umufuka wa kilo 100
Hapa tulipo, mfuko moja wa kilogramu 100
ni 35,000.
ni 35,000.
Irobo ry'uwo mufuka ry'umuceri,
Moja ya nne ya mchele ya hiyo mfuko
ubwo ni ibiro 25,
ni kusema kilo 25
ni 22,000 cyangwa 23.
ni 23,000 ama 22.
Uguze kilo 100 ku 35,000,
Mtu ambaye ananunua kilo 100 za ngano kwa 35,000
n'uguze ibiro 25 ku 22,000,
na yule ambaye ananunua kilogramu 25 za mchele kwa 22,000,
uwaba azigamiye ahazaza ninde?
yule ambaye ananunua kilicho kizuri sana kitakachoendelea ni nani?
Ariko sinjya nzikunda.
Lakini mimi sipendagi ngano.
Ndi mu karere kajya kanateta,
Kwanza ninaishi katika eneo ambayo kabisa inadeka.
abo bateta n'abavandimwe ba hafi.
Wale wenye kudeka na ndio mandugu wa karibu.
Ushatse wamwegera
Ukitaka unaweza kumkaribia,
ukamubwira ngo nimbi ziragahona,
unamwambia ngano ni mbaya kabisa.
akarangiza ibitaro byose ku isi yaranze kurya zangana.
Yeye anazunguka hospitali zote duniani akijitibisha na amekataa kula ngano.
Yaba agiye no kuzihaha atazishaka akavuga ngo yazibuze.
Hata akienda sokoni kuzitafuta, kwa kuwa hazipendi, anasema hata sijui wanaziuzia wapi.
Ingorane ku isi zirahari.
Shida duniani zimejaa.
Ingano n'icyo zimaze
Ngano mafaa yake ni hayo kwa magonjwa yanayoambukiza.
ku ndwara zanduza. Hirya y'ibyo,
Nje ya hapo,
le blé germé considéré au même titre que l'ail. Tungurusumu, ingano zinitse
ngano ambazo zimelowekwa kwa maji
zinganya agaciro na tungurusumu,
zina thamani sawasawa na thamani ya kitunguu saumu.
comme l'un des aliments qui permettrait de vivre plus longtemps, surtout de prévenir le cancer et la sénescence. Ni ikiribwa gitera kurama,
Ni chakula ambacho kinafanya mtu aishi miaka mingi.
ni urukingo rwa kanseri,
Tena ni kinga kwa ugonjwa wa saratani.
zibuza umuntu gusaza arondogoye.
Inazuia mtu anapozeeka asiwe mtu msemasema wa kusemasema.
Hari abantu ujya ubona
Kuna watu ambao unapowaona
ukabona nta gihe afite cyo kuramisha ubwenge.
unakuta kwamba hana muda wa kudumisha akili yake idumu.
Ntimushobora kubimenya mutagenda mu modoka za nijoro.
Hamuwezi kujua hayo ikiwa hampendi kusafiri katika gari za usiku.
Aho umuntu yinjira mu modoka nijoro nta tara riri kwaka, akanegura abantu avuze mu izina akavuga n'iwabo.
Wakati mtu anaingia ndani ya gari usiku na huku ni katika giza, taa haziwaki, anaanza kuteta watu akiwaongea akiwataja kwa majina bila kujua anakaa pamoja na nani ama nyuma yake anakaa pamoja na nani.
Yewe njya manukana n'abantu benshi nijoro, nkunda kugenda mu modoka za nijoro.
Yeye mara nyingi huwa anarudi nyumbani kwenye gari za usiku.
Bakanganira twicaranye,
Sasa watu wanamzungumza akiwa anakaa pamoja nao, wanasema mahali anaishi.
bakavuga naho ntuye. Rimwe na rimwe rero njya nkariho.
Mara kwa mara huwa mimi nakuwa mkali.
Iyo uzanye akajagari kandi ntenda kugura ndakwangira.
Unapoleta mambo yasiyo na utaratibu na mimi sitaki kununua na kukatalia.
Hari abo njya mpurira nabo mu isoko, hari igihe naguye mu isoko,
Kuna wakati anapita sokoni anakutana na watu kadhaa sokoni.
twahurira aha,
Wakikutana hapa
nari ndi kugushaka,
anasema nilikuwa nakutafuta.
ntibakubwiye ryari ko ndi umucuruzi?
Sasa anawauliza nani aliwaambia kwamba mimi ni mfanyabiashara hapa?
None yari kunshaka akanshaka mu isoko,
Sasa angekuwa anamtafuta anamtafutia sokoni.
none ubwo ntiri intebe twicare tugere ku byo washakaga.
Sasa hivi aazime kiti akae pamoja na yule mtu anayemdanganya kwamba alikuwa anamtafuta hapo.
Ariko rimwe na cyo nashaka kubabwira ni uko abantu bamaze kurondogora ku buryo ashobora no kunegura uwo bicaranye nijoro bitewe n'umwijima, bitewe no kutamenya kwifata mu magambo.
Kile ambacho alikuwa anataka kutuambia ni kwamba watu wamekuwa watu wa kuongea ongea, wa kusema sema, sababu ya shida ya ini na sababu ya shida ya kutokuwa na zile vitamini zinazofaa.
Ukeneye ingano zitera kurama.
Unahitaji ngano zinasababisha mtu adumu maisha marefu.
Ingano zinitse
Ngano ambazo zimelowekwa kwa maji zinakinga saratani ama kansa.
zikingira kanseri. Abazirya basaza ubwenge bwabo bukiri ku gihe.
Wale wanaozikula wanakuwa wazee akili yao ikiwa timamu.
Mbese muri kumva muzikeneye?
Je, mnasikia na ninyi mtahitaji ngano?
Si ngombwa ngo uzirye wuzuze igifu.
Si lazima ukule ngano, sahani ya ngano ukule kama vile unavyokulaga wali.
Zinitse ni hagati y'ibiyiko 2 kugera kuri 5.
Ukiwa umeziloweka zinakuwa na ile germe, ile mmea, ni katikati ya vijiko 2 na vijiko 5.
Umuti muri zinitse ni muri wa mumero.
Dawa kamili ambayo iko ndani ya ngano ambazo zimeloweka ni hako kamumea ambako kameota kametoka kwenye mbegu.
Abazirya batunganya amagufa zibamaramo amezi zimara mu murima.
Wale ambao wanazikula wakiwa na mifupa iliyo inayokamilika, ngano mafaa yake inakaa ndani ya mwili muda unaolingana na ule muda ngano zinakaa kwa shamba.
Ariko ubwo simvuze ngo muzajye muzirya muzongere kuzirya amezi 8 ashize,
Lakini hawaambii kwamba mnapokula ngano mara moja mungojee mtazikula tena baada ya miezi 8, sababu umesikia kwamba nguvu zake zinakaa kwa mwili miezi hiyo mingi. Hapana.
kuko harimo akamaro kazo ka buri munsi gashira n'ubundi buri munsi.
Kwa sababu pia ngano zina mafaa aina nyingi tofauti, na kuna yale mafaa ambayo yanatumika kwa siku ambayo umezikula, yale mafaa yake yanaisha siku hiyo hiyo.
Noneho hakomeje hagira hati,
Naendelea kusoma.
uyu we yarakomeje agira ati:
Huyu mwandishi aliendelea kuandika.
Un scientifique américain a découvert la présence d'une forte proportion de la vitamine B17 dans le brin germé. Umuhanga w'umushakashatsi w'umunyamerika
Huyu mtu mwenye elimu sana mu Amerika
yatahuye ko mu ngano
alifanya utafiti akakuta kwamba ndani ya ngano zinapolowekwa kwa maji zinakuwa na vitamini B ya 17.
iyo zinitse zigira B ya 17, et cette vitamine détruit les cellules cancéreuses sans attaquer aux cellules saines. Iyi vitamine B ya 17
Hiyo vitamini B ya 17
isenyera ingirangingo za kanseri
inaharibu misingi yote ya kansa
ntacyo itwaye urugingo ruyirwaye.
bila kuharibu kiungo ambacho kimeathiriwa na kansa.
Ejo mu gihugu bita Arizona muri Amerika,
Jana huko Amerika katika nchi ya Arizona,
oya n'ejo bundi hashize nk'iminsi 2,
majuzi ni kama siku 2 zimepita, walimupigia simu
barampamagaye bati umuntu wacu ararwaye,
wakamwambia mtu wetu ni mgonjwa.
bamaze kumuterura kanseri mu mwijima,
Wamekwisha kupata kansa ndani ya ini yake, yuko hospitalini, tufanye nini?
ari mu bitaro, dukora iki? Ubwo nahamagaga n'Ubutare,
Alikuwa anaitwa na mtu ambaye yuko Butare,
ndangije mubwira ibyo kumukorera.
akamwambia mambo ambayo watayafanya.
Ati ndatuma umuntu anzana ibyo bintu byanditse,
Akasema nitatuma mtu aniletee hivyo vitu ukiwa umeviandika.
turebe ko wamutabara.
Umsaidie huyo mgonjwa.
Mu gitondo nka saa 12
Asubuhi kama saa 12.
yongera arambwira ati umuntu wacu ararembye, turongera tuvugane saa 9, nta cyizere dufite cyo kubaho.
Aha, akasema mtu wetu kabisa ako mahututi, tutaongea tena saa 9 sababu hakuna matumaini ya kuishi kwake.
Abaganga bahanitse ku migabane ya Amerika niho bafitiwe icyizere.
Wale madaktari shujaa kabisa wa hali ya juu kwenye sehemu hiyo ya bara la Amerika, pale ndipo watu wanajenga matumaini yao.
Kwa muganga ntihabuze imiti ivura kanseri, ahubwo bafite imiti ihumye.
Aha, kwa madaktari hawakosi dawa za kutibu kansa, lakini wana matibabu ama dawa ambazo ni vipofu.
Bayita ngo ni médicament aveugle, kuko iyo ije muri wowe irwana n'indwara, ikarwana n'urugingo rurwaye.
Aha, dawa hizo zinaitwa dawa vipofu, sababu wakati zinaingia ndani ya mwili wako zinapigana na ugonjwa na tena zinapigana na vile viungo ambavyo vimeathiriwa.
None ingano zo
Lakini sasa ngano ambazo zimelowekwa unapozikula zinaingia ndani ya mwili wako,
zinitse, iyo uziriye zikinjira muri wowe, zisenyera ingirangingo za kanseri aho zakwisha zose, kandi ntizigire icyo zitwara urugingo rurwaye.
zinashambulia maficho yote ya kansa ama ya saratani na misingi yake, na popote pale ambapo zinaweza kuwa kansa inaweza kuwa, lakini ngano haziharibu viungo vya mwili.
Imana yagambiriye kuvuza abantu ibyo yaremye, kuko ibyo yaremye bihura nabo ubwabo.
Mungu aliamua kwamba atatibu watu kupitia viumbe vyake ama viumbe asilia, sababu viumbe asilia vina uhusiano na mwanadamu, sababu mwanadamu naye ni kiumbe cha Mungu.
Niyo yaremye icyatuma umwijima uba mwiza,
Samahani.
niyo yaremye icyatuma umwijima uba mwiza,
Ndiye aliumba kile kinachoweza kufanya ini kiwe kiungo kizuri.
niyo yaremye icyatuma igifu kiba kizima.
Ndiye aliyeumba namna mfuko wa chakula unaweza kuwa na afya.
Iyo ugendeye ku mabwiriza agenga umubiri,
Sasa inapoongezewa na masharti ambayo yanaweza kuongoza mwili,
noneho ubwenge bwawe busoma ibitabo bibiri:
akili yako inasoma vitabu viwili.
busoma igitabo cy'ibyaremwe
Soma vitabu vya maumbile
buyobowe n'igitabo cy'ibyanditswe.
ukiongozwa na kitabu kilichoandikwa.
Igitabo cy'ibyanditswe dufite none
Kitabu cha maandiko tulichonacho leo,
cyaje nyuma y'icya mbere cyitwa igitabo cy'ibyaremwe.
kilichotangulia kwanza ni maumbile, viumbe asilia ambavyo tunaviona, ndivyo kitabu cha kwanza, alafu cha maandishi kikaja baadaye.
Noneho gukurikirana gahunda Imana yavuze
Kumbe kufuata utaratibu ambao umenenwa na Mungu,
biri mu byanditswe,
vikiwa katika maandiko,
ugashyira muri ibyo yavuze mu byaremwe, ukabikoresha, ukabishyira mu mubiri wawe,
alafu naingia kwa viumbe ambavyo Mungu ameviumba, zile mboga na matunda na nafaka unaweka kwa mwili wako,
ijisho ryawe rikizwa n'iby'Imana yarigeneye,
jicho lako litatibiwa na kuponywa na vile ambavyo Mungu ametengenezea jicho.
igufa ryawe rigakizwa n'iby'Imana yarigeneye.
Mfupa wako utaponywa na kile ambacho Mungu ameandalia mfupa.
Wajya mu bwenge bw'abantu
Ukiingia katika akili za watu,
bakaguha umuti uhumye, ukica indwara n'urugingo rurwaye.
wanakupatia dawa ambazo ni vipofu. Zile dawa zinaua ugonjwa ndiyo, lakini pia zinaua na kuharibu kiungo chako.
Turakomeje rero.
Tunaendelea mbele.
Les cellules cancéreuses se forment tous les jours dans notre organisme qui les détruit aussitôt. Arega ingirangingo za kanseri ziremeka mu muntu uko bukeye n'uko bwije.
Asilia ya kansa ama misingi yake huwa inajiumba ndani ya mwili wa mwanadamu kila kunakokucha.
Ingano iki? Ubwo zirema buri munsi kanseri,
Hicho chanzo chake huwa zenyewe zinajitengeneza ndani ya mwili.
ukeneye noneho gukoresha izo ngano kenshi.
Kumbe unahitaji uwe unatumia zile ngano mara nyingi.
Igihe ntikidukundira kurenzaho.
Muda hautatukubalia zaidi ya hapa.
Genda ufate karoti imwe,
Wende uchukue karoti moja,
ngaho genda ufate indimu imwe,
wende uchukue citro ama ndimu chungu limau moja,
ngaho ufata bya biyiko bine by'ingano zinitse,
wende uchukue vijiko 4 vya ngano ambazo zimelowekwa ndani ya maji, halafu uvikule.
maze urye. Niba wikekamo ibibyimba,
Kama wewe unajihisi vivimbe ndani ya mwili,
ubikoresha iminsi 15.
utatumia vile vitu ambavyo umeambiwa siku 15.
Niba indwara yawe iri déclarée, mbese yaramaze kumenyekana,
Ikiwa ugonjwa wako umepimwa ukajulikana, ule ugonjwa unajulikana, unatumia hizo dawa siku 30 ama siku 30, 30 jours.
ukabikora iminsi 30. Ntukarye ukubara, nugera 35 humura, ntacyo bizagutwara.
Hata ukiendelea siku 35 hautaathirika kwa lolote.
Ko mukinywa amata, ntabwo inyana mwavukiye rimwe zacutse.
Mbone mungali mnakunywa maziwa? Zile ndama ambazo zimezaliwa zikanyonya zikaachishwa maziwa, zingine zikazaliwa, si bado ninyi mnaendelea kunywa maziwa?
None se ubwo mwarambirwa iyo minsi 30?
Sasa mtaweza kuchoka zile siku 30 ama siku 30?
Uko niko bavura kanseri.
Ndivyo wanavyotibu ugonjwa wa saratani.
Abafite igitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka
Kwa watu ambao wana kitabu cha matukio ya siku za mwisho,
nibakimpe, hari amagambo nshaka gusomamo nsozereza.
wampatie kile kitabu ili aweze kukitumia na kumalizia.
Niba ntacyo kandi ubwo ndababwira ibyaziho.
Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ndicho hiki.
Aho munyibutse paje ivuga kuvura. Uko kwibasirwa mu by'iyobokamana bizagenda birushaho kuvutsa ishyanga ryacu kwishyira ukizana kwaryo.
Kadri upinzani utakavyoendelea kukabili mambo ya imani yetu ili yasifikie lengo lake na kuafifisha taifa letu,
Twebwe ducumbitse i Babuloni,
sisi makao yetu ya muda ni Babeli.
Turi kumwe n'umugore wambaye imyenda y'imihengeri n'imihembe, ariko wicaye ku nyamaswa igize ite?
Tuko pamoja na mwanamke ambaye amevaa nguo ya rangi ya zambarau anayekaa juu ya mnyama mwekundu.
Itukura. Ubutumwa bwacu ni ukwigisha amadini yayobye ngo asubire ku kuri.
Habari njema tunayohubiri ni kuhubiri wa madhehebu yaliyopotoka ili yarudi katika ukweli.
Ayo madini afite ubutegetsi akagira n'ubushobozi, byonyine ubwabyo gusa tubavuga nabi kandi aribo bafite ubushobozi bw'isi.
Hayo madhehebu yana uwezo na mamlaka. Tunapowaonya kwamba wamepotea, wao wanajua kwamba mamlaka wanayo ya duniani.
Mbese ubwo uwo mudendezo bazawuterekera igihe kirekire?
Sasa huo uhuru utaendelea kuwa nao muda mrefu.
Abazarengera ukwishyira ukizana k'umutimanama
Wale watakaotetea uhuru wa dhamiri safi watajikuta katika taabu kubwa.
bazibona mu bihe biruhije, kugira ngo bagubwe neza
Ili waweze kuwa na raha wao wenyewe.
bo ubwabo. Uko babonye agahe,
Kadri wanavyopata muda,
bagomba kongera ubushobozi mu bibazo birebana n'indwara,
wanapaswa kuongeza uwezekano kabisa kuhusu maswali ya magonjwa, yale yanayosababisha magonjwa, namna tunaweza kujilinda magonjwa na namna tunavyoweza kujitibu magonjwa.
ibizitera, uko zakwirindwa n'uko zavurwa. Turategujwe.
Tunaandaliwa.
Abazagenza batyo
Wale watakaofanya hivyo
bazabona umurimo aho bagiye hose,
wataona kazi mbele yao popote watakapokwenda.
bazahasanga abarwayi benshi bababaye,
Watapakuta wagonjwa wengi ambao wameathirika.
bazaba bakeneye ubufasha,
Watakuwa wale wagonjwa ambao watakuwa wanahitaji usaidizi wao.
atarimo uwo duhuje kwizera gusa,
Si kwamba ni wale miongoni mwa wale ambao tuko na imani moja tu,
ahubwo mu buryo bwagutse no mu bataramenya ukuri.
bali kwa njia pana sana na wale ambao hawajajua ukweli.
Ndifuza kubabwira ko vuba aha
Ninahitaji kuambia kwamba hivi karibuni
ntawe uzaba agishobora gukora umurimo n'umwe w'ibwirizabutumwa akoresheje ikibwirizwa,
hakutakuwa na mtu ambaye ataweza kufanya kazi hata ndogo akitumia mahubiri,
ahubwo ko hazifashishwa umurimo wo kubwiriza ubutumwa hakoreshejwe ubuvuzi.
bali tutatangaza habari njema kwa msaada wa matibabu ama utunzaji.
Murusha Imana ubwenge?
Je, mnazidi akili Mungu?
Tugomba kubizirikana tukanabikurikirana.
Tunapashwa kujali sana na kufuatilia jambo hili.
Mbwire bagenzi bacu babwiriza,
Niwaambie ndugu zetu wanaohubiri,
ibirangaza ntibikabuze gukora uyu murimo.
mambo ya kukuzubalisha yasikuzuie usifanye kazi hii.
Munkundire mundebe icyitegererezo ngiye kubaha.
Anataka muangalie mfano ambao anataka kutupatia.
Uyu arakariha,
Mimi ni mkali.
afashe umwana mu ntoke,
Ninachukua mtoto mkononi, ninavuka daraja ambalo ni la mti mmoja.
ari kwambuka ikiraro cy'igiti kimwe. Ubu uturutse inyuma ukamukubita urushyi,
Ukitokea nyuma unanipiga kofi.
yareka akarwana.
Je, ninaweza kuacha ule umakini naanza kupigana na wewe?
Aramutse ahindukiriye kurwana ngo ni uko ari umunyamahane, umwana yagwa mu mugezi.
Pamoja na kuwa mimi ni mkali, lakini nikigeuka ili nianze kukurushia ngumi wewe ambao umenipiga umenichokoza, ni mtoto ataanguka kwa mto.
Muri Matayo 24, 45, 51 havuga abagaragu babiri.
Katika Mathayo 25:51 kunasema kuhusu watumishi wawili.
Umwe yafashe gahunda yo kurwana, undi afata gahunda yo gutanga ibyo kurya mu gihe cyabyo.
Mmoja alichukua utaratibu wa kupiga wajoli wenzake, mwingine yeye akachukua utaratibu wa kuwalisha wajoli wenzake chakula kwa wakati unaofaa.
Abanyamahane rero
Wale ambao ni wakali
bazabakubita mu Rwanda.
watawapiga na ninyi mpigane.
Oya, nimukomeze mugabure ibyo kurya mu gihe cyabyo gusa.
Hapana kabisa, msipigane na wale wanaowapiga, wanaowachokoza, bali endeleeni kuwalisha wajoli wenzenu.
Mureke ikivi cy'umugaragu mubi gikomeze, namwe ikivi cy'umugaragu mwiza mugikomeze.
Achieni kabisa hiyo nafasi ya kazi mbaya ya mtumishi mbaya aendelee nayo, na ninyi kazi yenu, nafasi yenu ya kazi njema muendelee nayo.
Imana ibane namwe mu izina rya Yesu.
Mungu atujali na kuwa pamoja nasi milele zote katika jina la Yesu, amina.